Njia za kukusaidia kusamehe. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, mwalimu, nitawezaje kusamehe? Nataka kusamehe lakini nashindwa. Leo tutajifunza njia za kukusaidia kusamehe. Na njia ya kwanza, ili uweze kusamehe, usitake usawa. Hali ya kutaka usawa huweza kuathiri utayari wa kusamehe, kwa sababu msamaha hutolewa hata pale ambapo unaona mkoseaji analo kosa. Hivyo, ukiwa unataka usawa, hutaweza kusamehe. Ukitaka kusamehe, acha kuangalia kweli alinikosea na alifanya hivi ni makosa, bali unapaswa kusamehe tu, hata kama mkoseaji alikuwa na makosa na wewe hukuwa na kosa, bali msamehe tu. Kwa hiyo usitafute usawa, bali wewe ukigundua umekosewa, wewe samehe. Ukigundua umekosea, omba msamaha. Ukianza kutafuta usawa, nani atashinda, nani ataonekana hivi, hautaweza kusamehe. Kwa hiyo jambo la kwanza, ondoa akili ya usawa. Wewe mwanandoa, mume wako amekukosea, mwenza wako amekukosea, mke wako amekukosea, acha kuangalia usawa. Nikimwomba msamaha atanionaje? Acha kuangalia. Hiyo hali ya kutafuta usawa inakufanya ushindwe kusamehe. Kwa hiyo usitake usawa ili uweze kusamehe vizuri. Na njia ya pili, ondoa mtazamo hasi kuhusu kusamehe. Kuwa na mtazamo chanya kuhusu kusamehe. Wengi hudhani kusamehe na kuomba msamaha ni kujipendekeza na hubaki na maumivu ndani wakiteswa na huo mtazamo. Mtu amemkosea mwenzake na anafahamu kabisa kuwa kuna umuhimu wa mahusiano hayo kuendelea, ila anasema nikimwomba msamaha naona kama najipendekeza. Hapana, haifai. Omba msamaha na msameheane. Eti mtu unampenda mwenzako, upo naye kwenye mahusiano, mwingine ni mume wake, mke wake, eti unaona kwenda kumwomba msamaha ni kujipendekeza. Unajipendekezaje kwa mtu unayempenda, unayeishi naye ndani? Hapana, ni mtazamo hasi ambao haufai. Kuomba msamaha sio kujipendekeza. Ukigundua umekosea, omba msamaha. Mwambie nisamehe, nimekosea hivi na hivi. Umegundua amekukosea, mwambie umekosea hapa na hapa. Hapa hukutakiwa kufanya hivi. Muombe msamaha, ombaneni msamaha, mambo yaishe. Hakuna mambo ya kujipendekeza. Umekosea sehemu yoyote ile, kuomba msamaha, Kuomba kusamehewa sio kujipendekeza, bali ni hali ya kutaka kuishi kama mtu ambaye ni mkomavu aliyekuwa kiakili na kiroho. Kwa hiyo futa huo mtazamo hasi na kuwa na mtazamo chanya. Na jambo la tatu, jitahidi kufuta mawazo yaliyopita na kukubali kutokuwa mtumwa wa mambo yaliyopita na kuruhusu kutokuyashikilia. Bali ruhusu kuwa na mtazamo chanya wa kuwa na amani, furaha na upendo katika maisha yako. Usikubali kuwa mtumwa, bali samehe na achilia ili uweze kuendelea mbele vizuri. Usikubali kumweka mtu moyoni na kukuumiza kila unapomkumbuka. Unakuwa ni mtumwa, kujenga vibanda, kuishi kwenye maisha yaliyopita. Mtu alikukosea mwaka jana, mwaka juzi, lakini bado mpaka sasa hivi umemweka moyoni, unaumia. Eti ukimuona, unapisha njia nyingine, huwezi hata kumsalimia. Wakati mwenzako ameshakusamehe, lakini wewe ndani moyoni unaumia, una maumivu. Unakubali kuwa mtumwa.
Nikuambie tu, usikubali kuwa mtumwa. Embu ruhusu kusamehe. Embu ondoa hali ya kutaka usawa. Embu ondoa hali ya kujiona kama unajipendekeza. Ruhusu kusamehe. Usijenge vibanda kwenye mambo yaliyopita. Dunia hii inaenda kasi, mambo ni mengi. Unapoteza muda wako kubaki na mtu moyoni aliyekuumiza. Mtu akikukosea, akikuomba msamaha, msamehe hapo hapo. Huna muda wa kupoteza muda na kuanza kumweka moyoni. Unapataje huo muda wakati mambo ni mengi? Mambo yako mwenyewe ni mengi ambayo unatakiwa kuyafanya, mengine hujayakamilisha. Unapataje muda wa kuweka mtu moyoni? Embu ruhusu kumsamehe, muachilie moyoni. Biblia inasema samehe 7 mara 70. Haijalishi umetendewa kosa gani. 7 mara 70 maana yake hakuna kikomo kwenye kusamehe. Mtu akikukosea msamehe, na hakuna mtu ambaye anaweza kukosea mara 490 kwa siku, maana 7 mara 70 ni 490. Hakuna mtu wa hivyo. Yesu kujibu vile, maana yake alikuwa anamaanisha hakuna kikomo kwenye kusamehe. Mtu akikukosea msamehe. Usikubali kuishi kwenye maisha ya nyuma, kujenga vibanda. Na njia ya nne, amua kusamehe kila siku unapokosewa. Usitengeneze, usirundike makosa. Uwezo huu wa kusamehe ufanye uwe mpya kila siku. Mwambie Mungu, nisaidie niwe na nguvu ya kusamehe. Jitahidi, jijengee tabia ya kusamehe. Ukiona mtu amekukosea, usitengeneze ugomvi naye. Unaweka moyoni eti nitamsema, nitamfanya. Msamehe hapo hapo. Mwambie fulani fulani, umenikosea jambo hili, nimekusamehe. Au amekufuata amekuomba msamaha, msamehe. Jifunze kusamehe kila siku papo hapo unapokosewa. Usitengeneze, usimweke mtu moyoni. Kwa hiyo tengeneza ule uwezo wako wa kusamehe, utengeneze kila siku uwe mpya. Katika hatua ambayo, kwa hiyo tengeneza uwezo wa kusamehe uwe mpya kila siku, katika hatua ambayo huwezi kuwazawaza mara mbili, hivi nimsamehe huyu mtu au nisimsamehe, bali ni kusamehe tu. Usipoamua kusamehe, hutaweza kusamehe. Unapaswa kuamua na kufanya hivyo kila siku. Kusudia kabisa kuwa kusamehe ni lazima kwako. Na njia ya tano, unamhitaji Mungu akusaidie kusamehe. Unaweza unasema, mwalimu, napitia ugumu, siwezi kusamehe, na uchungu mwingi na maumivu mengi, amenikosea kosa kubwa sana, amenitenda jambo kubwa, hili jambo hupaswi kumsamehe mtu. Ukiona unakuwa na ugumu wa kusamehe na njia zingine zote zimeshindikana, rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, naomba unisaidie kusamehe, nina uchungu moyoni. Lia mbele za Mungu, mwambie Mungu, nisaidie kusamehe, hali yangu ni ngumu, nashindwa kusamehe. Mungu, naomba unisaidie kusamehe. Mungu wetu ni mwenye huruma na rehema tele, atakusaidia, utakuwa na moyo wa kusamehe. Kwa hiyo usiseme eti mimi nashindwa kusamehe. Kusamehe ni maamuzi. Amua kusamehe. Usikubali kuongozwa na hisia. Amua kusamehe. Usikubali kusema nashindwa kusamehe, amenikosea kosa kubwa, hili kosa hupaswi kumsamehe. Hapana, msamehe. Hakuna kosa ambalo ni kubwa huwezi kumsamehe mtu. Hebu nikuulize wewe, hivi unafikiri kama Mungu angeweza kuhesabu makosa yako, angekuwa kusamehe, ungekuwa wapi wewe? Leo hii ungekuwa umekwisha kupotea. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu anatusamehe kila siku. Kama Mungu anatusamehe na wewe ni mwana wa Mungu na Mungu ndani yako, hupaswi kuwa na moyo mgumu wa kusamehe. Samehe. Ukiona una ugumu wa kusamehe, hebu jiulize, ni mangapi Mungu anakusamehe? Ni mangapi umekosea lakini Mungu anakusamehe na anakuhesabia kama mtoto wake? Ukigundua hivyo na ukiona hivyo, basi hautakuwa na ugumu wa kusamehe. Samehe kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, na watoto wa Mungu wameumbiwa kusamehe kama ambavyo Baba yetu mbinguni anatusamehe kila siku. Kwa hiyo ukiona unapata ugumu wa kusamehe, mwambie Mungu, nisaidie kusamehe. Na ukimtafuta Mungu katika yote, ukajawa na Mungu ndani yako, hautakuwa na ugumu wa kusamehe.
Kwa sababu kusamehe itakuwa ni sehemu tu ya kwako. Kwa hiyo jitahidi usamehe. Unashindwa kusamehe, muombe Mungu akusaidie kusamehe. Na nimalizie tu kwamba kwenye mahusiano kabla ya ndoa unaweza kumsamehe mtu na kuamua kutokuendelea naye. Kumsamehe mtu haimaanishi kwamba wengine huwa wana mtazamo ambaye ni hasi. Wanasema, mwalimu, sasa nikimsamehe si nitakuwa nitaendelea naye? Hapana. Unaweza kumsamehe mtu alikuwa ni rafiki yako kwa sababu amekutenda kosa, alikutenda kosa fulani na ukamsamehe. Kumsamehe mtu haimaanishi uendelee naye urafiki. Unaweza kumsamehe mtu na ukajitenga naye kwamba huyu hapaswi kuwa rafiki yangu tena, kwa sababu urafiki sio lazima, ila upendo ndio lazima. Kwa hiyo Mungu ametupa kuchagua marafiki, lakini ametuamuru tumpende kila mtu. Kwa hiyo unaweza ukawa unampenda na kumheshimu, lakini ukaamua usiendelee kuwa naye kama rafiki tena. Kwa hiyo ukimsamehe mtu haina uhalali kwamba ndo uendelee naye. Kwa mfano, ulikuwa kwenye mahusiano, mwenzako akakukosea na ukaona kwa jambo hili siwezi kuendelea naye tena kwenye mahusiano, unamsamehe na kumruhusu aendelee na maisha yake. Kwa hiyo kumsamehe mtu haimaanishi kwamba muendelee kuwa pamoja. Kuna watu wanapata ugumu wa kusamehe kwa sababu wanaogopa kuendelea na hao watu kwenye maisha yao. Kumbe unaweza kumsamehe mtu na kumweka kando kutokuendelea kuwa naye. Hakuna kosa ambalo halisameheki. Kuna watu ambao wanapata ugumu wa kusamehe kwa sababu wanaona wametendewa mambo makubwa mno na kuona hawawezi kuyasamehe. Unaposamehe, angalia kuwa unaponya nafsi yako na sio ukubwa wa kosa uliotendewa. Ukubwa wa ulilotendewa kusikusumbue kitu, bali samehe kwa sababu unataka kuwa huru mbali na vinyongo na chuki. Samehe kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, na kusamehe kupo kwenye DNA yako, kupo kwenye DNA yako, kupo kwenye damu yako. Achilia, samehe. Na muda mwingine unaomba maombi yako yajibiwi, mambo ni magumu kwa sababu una moyo mzito, umewajaza watu, hujasamehe. Muda mwingine unaumwa magonjwa mengine kwa sababu una uchungu moyoni, hujasamehe. Ruhusu kusamehe leo na Mungu akusaidie. Naomba nikuombee wewe ambaye unapitia hali ngumu na unashindwa kusamehe, Mungu akusaidie. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, katika jina la Yesu ninamkabidhi huyu ambaye ananisikiliza, ambaye amekuwa na moyo mgumu wa kusamehe. Ninamwombea umwezeshe aweze kuwa na moyo mlaini wa kusamehe. Mpe nguvu ya kusamehe kama wewe Mungu ambavyo unatusamehe kila siku. Muwezeshe huyu anayenisikiliza aweze kuwa na nguvu ya kusamehe katika jina la Yesu. Namkabidhi mikononi mwako, muwezeshe aweze kusamehe leo. Amen.